Si kwamba wanawadanganya watu wengine, wanawadanganya Waislamu. Na ili uamini kwamba hawa watu si waumini, hawa watu wana jambo lao, kama watu wanavyosema, wana dini yao. Ndio maana hata yule ambaye wanamwambia kwamba sisi ni Waislamu wenzako, siku akikubali kuungana nao katika fikra zao, wanamtamkisha upya, yani wanamuingiza upya katika dini yao. Ujue kwamba hawa wana dini tofauti, kwa sababu ukiangalia madhhab, mtu anayeamua kuacha leo hii kufuata madhhab ya Imam Shafi kwa mfano, watu wa Afrika Mashariki ambao madhhabu yao ya kifikhi wanaofuata ni ya Imam Shafi, mmoja akaamua kwamba bwana, kuanzia leo mimi nitafuata fiqhi ya Imam Ahmad bin Hanbal. Hivi huyu mtu atatamkishwa tena shahada? Kuna utaratibu mpya kumuingiza kwenye madhhabu? Hakuna, kwa sababu madhhabu sio dini. Huu ni ufahamu tu wa wanawazuoni wetu walivyofahamu mafundisho mbalimbali, wametofautiana mawazo. Kwa hiyo sisi tuko ndani ya dini moja. Ndio maana utakuta watu wa Maliki, wa Shafii, wa Hanbali na wengineo hawana matatizo hayo. Lakini ukishamwona mtu anasema na yeye ana dhehebu, lakini anayetaka kuingia kwenye dhehebu lake anaanza wana utaratibu mpya kumuingiza kwenye dhehebu, jua hilo sio dhehebu, hiyo ni dini. Kwa hiyo ni tumetanabahisha hayo, na leo insha Allah tunaanza aya nyingine ambazo zinafungamana na maudhui nyingine. Maudhui ya leo ni maudhui ya ibada, maudhui ya tauhidi, ambayo hii sasa inawaelekea wanadamu wote kwa ujumla wao, lakini Waislamu wanapaswa kuwa na mazingatio makubwa zaidi, kwa sababu ukishakubali kuwa wewe ni Muislamu, maana yake huu msingi tunaozungumza leo wewe huna mashaka nao, ni utekelezaji tu. Sasa jiangalie kama wewe ni Muislamu halafu huna utekelezaji wa msingi huu, basi wahi haraka kabla muda haujatupita. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Baqara aya ya 21 ambayo ndio tunaanza nayo leo, anasema ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, enyi watu. Ya ayyuhan nas, enyi watu. Hii aya inawaelekea watu wote. Ya ayyuhan nas, enyi watu, ubudu rabbakum, muabuduni Mola wenu, muabuduni Mola wenu. Waswahili wengine wanasema muabuduni Mola wenu mlezi. Hakuna tatizo. Alladhi khalaqakum, Mola wenu ambaye ndiye aliyewaumba. Walladhina min qablikum, na pia ndiye aliyewaumba wale waliokuwa kabla yenu. La'allakum tattaqun, ili muweze kufikia daraja ya uchamungu. Aya hii inawakumbusha wanadamu lengo kubwa, au ndio lengo namba moja na ndio lengo la msingi, mengine yote yanakuja chini yake, ni lengo la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika wanawazuoni wetu katika juhudi yake ya kuitafsiri Qur'ani, na si mwingine ni Sheikh Ali Tantawi, katika tafsiri yake Al-Wasit, anasema fa fi hataini al-ayataini, katika aya mbili hizi, kwa sababu kuna aya inayofuata inaungana na hiyo tuliyoisoma, asema fa fi hataini al-ayataini tawjihun linnas, katika aya mbili hizi kuna maelekezo kwa watu. Ila al-amri alladhi khuliqu min ajlihi, inawaelekeza watu kwenye jambo ambalo wameumbwa kwa ajili yake. Hili jambo linalozungumzwa kwenye hizi aya mbili tunazosoma leo ndio jambo ambalo wanadamu wameumbwa kwa ajili ya jambo hili. Kwa hiyo hizi aya zimekuja kuwakumbusha na kuwaelekeza wanadamu Waliendee jambo hili, walitekeleze jambo hili ambalo wameumbwa kwa ajili yake. Wa huwa ibadatullahi, nawe ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Angalia haya maneno, nimesimama hapo makusudi kuona kwamba je, ukisema hivi hili neno litatosheleza kwamba lengo la kuumbwa kwetu ni kumwabudu Allah, tukaishia hapo, inatosheleza? Hapana, haitoshelezi. Lengo la kuumbwa ni kumwabudu Allah duna ma siwahu, bila kumwabudu mwingine. Yani swala la ibada lazima liwe na hizi nguzo mbili: kumwabudu Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha na kitu kingine. Kwa maana umwabudu Allah na usiabudu kitu kingine. Maana hii ndiyo tunayoipata kwenye neno la ilaha illa Allah. Muislam tunafahamu sote kwamba la ilaha illa Allah ndio tamko kubwa katika Uislamu, na ndio neno ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia yoyote atakayekufa ikawa neno lake la mwisho ni la ilaha illa Allah, akiwa amelitamka kwa kujua na kuliamini na kulikubali, basi Mtume anasema huyo mtu atakwenda peponi. Hili neno limekusanya nguzo mbili. Hizi nguzo wanaochuoni kwa lugha ya kisheria, ya sheria yetu wanaziita, nguzo ya kwanza inaitwa ni ruknul ithbati au ithbat, ni kuthibitisha. Ya pili ni nafi, kukanusha. Au ya kwanza ni kukanusha, ya pili ni kuthibitisha. Unaposema la ilaha, hapa umekanusha, illa Allah umethibitisha. Hizi nguzo mbili kwenye ibada lazima zipatikane. Kwanza ukanushe, pili uthibitishe. Unakanusha nini? Unakanusha ibada ya kuabudiwa kitu chochote kile, halafu unakuja kuithibitisha ibada kwa mmoja tu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu kaletwa hapa duniani, lengo lake kuu la kuwepo yeye hapa duniani ni kumwabudu Allah peke yake bila kumshirikisha na kitu. Sasa Imamu Tantawi au Sheikhana Sheikh Ali Tantawi anatukumbusha kwamba aya hizi mbili ambazo tunazisoma leo zimekuja kumkumbusha na kumwelekeza mwanadamu kwenye jambo ambalo ameumbwa kwa ajili yake. Jambo lenyewe ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila kumshirikisha na kitu. Na ndugu zangu, hili ndiyo msingi wa mambo yote. Hapa ndio patakapowafanya watu ima wafaulu ama waangamie. Kumwabudu Allah bila kumshirikisha na kitu. Naam. Maneno haya au jambo hili la kumwabudu Allah bila kumshirikisha na kitu chochote, huu ndio msingi waliokuja nao mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mtume aliyekuja katika dunia hii aliletwa na Allah kwa watu maalum au kwa watu wake kuja kuwaongoza Mungu anataka nini, hataki nini. Msingi wa kwanza wa kazi yake ni jambo hili la kumwabudu Allah bila kumshirikisha na kitu. Huu ndio msingi wa mitume wote. Tutoe mifano michache. Ukiangalia katika Suratul A'raf wametajwa mitume wengi wakiuthibitisha msingi huu. Wa kwanza ni Nabiullahi Nuh alayhi salam. Nuh, Mwenyezi Mungu anazungumza katika Qur'an, anasema laqad arsalna nuhan ila qaumi, tulimpeleka Nuhu kwa jamaa zake. Faqala ya qaum, akawaambia enyi jamaa zangu, enyi kaumu yangu, enyi watu wangu, ubudu llaha, muabuduni Mwenyezi Mungu peke yake, ma lakum min ilahin ghairu, mna nini nyinyi mnaabudu asiyekuwa yeye? Yani hamna nyinyi zaidi ya Mwenyezi Mungu mwingine wa kuabudu. Hii ni Suratul A'raf aya 59. Nuh alayhi salam anathibitisha msingi huu wa kuabudiwa Mwenyezi Mungu peke yake bila kushirikishwa na kitu. Asije mtu akafikiri kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuja na maneno haya. Haya maneno yamekuja na mitume wote. Mwangalie Nabiyullahi Hud. Mwenyezi Mungu anasema wa ila adin akhahum Huda, na tumempeleka kwa watu hawa wa Ad ndugu yao Hud. Mwenyezi Mungu alimpeleka Hud kwa hawa jamaa wanaoitwa Ad, kaumu ya Ad. Nini alisema? Qala ya qaumi ibudullaha. Hud naye anawaambia jamaa zake, muabuduni Allah, ma lakum min ilahin ghairu, mna nini nyinyi na miungu wasiokuwa Mungu, wasiyekuwa Allah, Mwenyezi Mungu wa haki? Kwa nini mnaabudu vitu vingine? Ukija katika kaumu ya Thamud walipelekewa Saleh, wa ila Thamuda akhahum Saliha qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairu. Mtume Saleh naye anawaambia jamaa zake maneno hayo hayo. Tunakuja kwa Nabiullahi Shuaib, anawaambia jamaa zake watu wa Madian, ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairu, muabuduni Allah, mna nini nyinyi na viungu vingine hivi mlivyovitengeneza wenyewe. Mwisho katika mifano ambayo nataka kuileta hapa leo ni Nabiullahi Isa alayhi salam. Pale Mwenyezi Mungu anapotuelezea namna maswali yatakayomuandama Nabii Isa siku ya Kiyama, anaulizwa na Mwenyezi Mungu, wewe a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahain, wewe ndio uliowaambia watu kwamba wakufanye wewe na mama yako kuwa ni Mungu, ni miungu wawili. Aya ikaendelea mpaka mwisho wa ile lawama ya Mwenyezi Mungu anavyomshushia Nabiullahi Isa alayhi salam. Isa majibu yake anasemaje? Isa anamwambia Mwenyezi Mungu, ma qultu lahum illa ma amartani bihi, sikuwaambia mimi jamaa zangu hawa isipokuwa lile uliloniamrisha niwaambie. Nalo ni lipi? Anibudu llaha rabbi wa rabbakum, kwamba muabuduni Allah ambaye ni bwana wangu mimi na bwana wenu nyinyi. Haya ndiyo maneno Nabii Isa aliyoyasema kuambia jamaa zake. Kwa hiyo mitume wote wa Allah walikuja na msingi huu wa kumwabudu Allah peke yake bila kumshirikisha na kitu. Na hapa ndipo ambapo Waislamu sisi tunasema dini kwa Allah ni moja tu, ni dini ya Uislamu. Tunakusudia nini? Hatukusudii kwamba yani hakuna mitume wengine, labda mitume wengine hawakubaliki, mtume anayekubaliwa ni Mtume Muhammad peke yake, kwa sababu kuna watu wanaona kwamba Uislamu umekuja tu na Mtume Muhammad. Hapana, Uislamu ni huu msingi tunaozungumza hapa, msingi wa watu kunyenyekea kwa Allah na kumwabudu yeye peke yake bila kumshirikisha na kitu. Huu ndio Uislamu, na huu ndio waliokuja kuhubiri mitume wote wa Mwenyezi Mungu. Sheria tu zilikuwa tofauti tofauti. Sheria aliyokuja nayo Nuhu ni tofauti na aliyokuja nayo Hud. Sheria aliyokuja nayo Hud tofauti na aliyokuja nayo Saleh. Sheria ya Saleh pengine zilikuwa tofauti na sheria ya Isa. Sheria ya Isa ni tofauti na sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mtume alipewa sheria inayoendana na watu wake, inayoendana na kipindi chake, lakini msingi ni mmoja ambao ni kumwabudu Allah bila kumshirikisha na kitu. Huu ndio Uislamu tunaozungumza sisi Waislamu, kwamba mitume wote wa Allah walikuja na dini ya Uislamu, ni Uislamu huu. Sasa watu ambao hawafahamu, ndio mtu anaweza akaanza kujenga chuki. Hao Waislamu bwana wanajifanya kwamba wao dini yao ni ya kila mtu. Ukitulizana ndugu yangu, ukaufahamu huu msingi, ndipo utakapojua wanachokusudia Waislamu ni kitu gani, na ninaamini hautopingana nao. Msingi unaokusudiwa, rudi hata kwenye vitabu ambavyo vipo sasa hivi ambavyo watu wanavitumia katika ibada zao, utakutana na huu msingi kwamba Mwenyezi Mungu anataka kuabudiwa yeye peke yake, asishirikishwe na kitu. Haya maneno ndo alianza Adam kwa watoto wake, alianza nayo haya, akaja Nuhu, akaja Ibrahim, wote kila mmoja mpaka Ibrahim Ibrahimu anawahusia watoto wake kabla hajakufa kushikamana na msingi huu. Israeli ambaye ni Yakub anawahusia watoto wake wakati anataka kufa, anawahusia msingi huu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Huu ndio Uislamu tunaosema sisi, ndio dini hii ambayo Mwenyezi Mungu anaikubali ya kumwabudu yeye tu bila kumshirikisha na kitu. Yoyote yule, yoyote anayefanya ushirikina, anayeabudu vitu vingine, ajiite atakavyojiita, ajue yeye hayumo katika dini ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka. Kwenye ile dini ya Mwenyezi Mungu, kama msingi huu wewe huna, jiite unavyotaka, wewe utakuwa uko mbali na Mwenyezi Mungu, wala hutekelezi chochote katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviagiza. Kwa sababu huu ndio msingi. Huu msingi ukibomoka hakuna kitu. Jiite Muislamu, jiite nani, mada kama msingi huu huna, jua wewe huna kitu. Kwa sababu leo hii kuna watu wanajiita wao ni Waislamu, lakini ndani wana miungu yao, vimungu vidogo vidogo wenyewe wanavyoabudu. Wengine wana mizimu, wengine sijui wana mafingo, wengine sijui vikaratasi majumbani vinapepea. Yani mtu anaona mwenye kile ndio kinamlinda. Halafu kuna tatizo moja la kufahamu ibada. Yani ibada watu wanaona tu ni kuswali, kufunga, kwenda hija, kutoa zaka, basi hizo ndio ibada. Mtu akwambia sasa mimi namshirikisha Mwenyezi Mungu, kwani mimi nina sanamu? Na ushirikina watu wanaona ni sanamu peke yake. Lakini kuna ushirikina mwingi mwingi sana. Wewe mtu unampigia kelele mtu alikufa miaka 1000 huko iliyopita, leo unamuita unamwambia turehemu, tusaidie. Hii ni ibada, unamwabudu huyu mtu. Huyu mtu ana uwezo gani wa kukusaidia wewe? Kuta kwenye majumba siku kumeandikwa sijui ya Ali, sijui ya Huseni, sijui ya nini. Hii ni ibada. Katika sifa za Waislamu, moja ya sifa zao Mwenyezi Mungu anasema wa ala rabbihim yatawakkalun. Katika Suratul Fatiha siku zote tunasoma kwenye swala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni wewe tu ndiye tunayekuabudu na ni wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Wewe unamuomba msaada mtu aliyekufa. Hapa kuna dini kweli? Hapa kuna Uislamu? Sasa watu wawe makini na hivi vitu. Unaweza ukababaishwa babaishwa ukaingizwa kwenye moto hivi hivi unaona. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha tena, anatuambia ya ayuhan nas. Huu wito ni kwa watu wote, wanadamu wote. Ya ayuhan nas, enyi watu, ubudu rabbakum, muabuduni mola wenu. Wanawachuoni wetu wataalamu wa mambo haya ya Qur'ani na tafsiri zake wanatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumia neno rabb, rabbukum kwa maana kubwa sana, kwa sababu neno rabb kama wanavyotafsiri mashaikh zetu kwenye Kiswahili kwamba ni Mola mlezi. Neno rabb linamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji, kwa sababu neno rabb linaanzia kwenye kuumba, kwenye kumpa mtu neema zake, kumlea, kumfanyia kila kitu, kumfanyia yani hivi vitu vyote sisi ambavyo Mwenyezi Mungu anatupa kwenye tunavyohitaji katika maisha yetu, hasa ile misingi inakuja kupitia jina lake la Rabb, Rabbul Alamin, Mola mlezi wa viumbe. Imam Tantawi anaendelea kusema, sema wa fi dhikrihi ta'ala bismi rabb wa idafatihi ila almukhatabin taqwiya lida'iyati iqbalihim ala ibadatihi. Mwenyezi Mungu alipolitaja neno Rabb na kuliegemeza kwake kwa wale anaowaita ya ayuhan nas. Mwenyezi Mungu ameliegemeza neno Rabb, ya ayuhan nas ubudu rabbakum. Hii anasema kwamba uslubu huu au njia hii kwa kutaja jina hili ni jina ambalo litapelekea ule uitikiaji wa wale wanaoitwa kuwa wa haraka na usiokuwa na ubishi. Kwa nini? Fa innal insana idha ittajaha bifikrihi ila ma'na kauni llahi malikan lahu au murabbiyan lahu wa tadhakkara ma yahuffuhu bihi min rifq wa ma yajudu bihi min alayhi min in'am lam yalbath an yakhussahu bi aqsa ma yastati'u min al-khudu'i wal-khushu'i wal-ijlal. Hii ndiyo maana ya neno Rabb, kwamba mwanadamu atakapozielekeza fikra zake kwenye maana ya neno hili kwamba Allah yeye ndiye anayemiliki yeye, Allah ndiye anayemiliki kila kitu ambacho yeye mwanadamu anakihitaji, na ndiye anayempa na ndiye anayemlea. Na anapoangalia mwanadamu neema mbalimbali ambazo zinamzunguka anazozipata kutoka kwa Mola wake ambaye anaitwa Rabb, na haya mambo yote yanatokana na hili jina Rabb. Hapa mwanadamu huyu kama akili zake ziko timamu, basi moja kwa moja atakimbilia kumpelekea huyu anayempa vitu hivi na mambo haya, atampelekea khushu, unyenyekevu na ibada zote atampelekea huyu. Na ndio maana wanawachuoni wa akida wakawa wanazungumza kwamba at-tauhidu ar-rububiyya ndiyo inayopelekea kupatikana at-tauhid al-uluhiyya. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba mtu anapofikiria namna alivyoumbwa, namna anavyolelewa na Mola wake, anavyopewa mambo mbalimbali, anavyo riziki, sijui uhai, akiangalia anavuta hewa bila malipo. Ukienda hospitali kama hewa imeleta utata kidogo, ukiwekewa kile chombo chao, pesa utakazolipa mwenyewe utashangaa. Lakini huku duniani unapumua tu kawaida, bure bure tu. Yote hii ni kazi ya Rabb, Rabbul Alamin. Ukiyafikiria haya utasema kweli hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa huyu anayetupa mambo haya. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi, inshallah tukirudi tutaendelea na darasa yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Africa TV. Africa TV ni kiriri cha kheri. Africa TV ni mimbari ya kheri. Africa TV yatosha kuwa ni majlis ya kheri na ya kumtaja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Toeni wallahi kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala, na mtakwenda kukikuta kimekuwa ni bora na bora na bora zaidi. Kile ambacho tunakitumia katika matumizi yetu ya kawaida kimetupita, lakini wallahi unayoitumbukiza katika kuendesha Africa TV, dawa ikaendelea, Qur'ani ikasomwa, watu wakajitahidi na wao kuweza kuzalisha vipindi vilivyokuwa bora, utakwenda kukikuta mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Allah Allah, usije ukawa umepata hasara na ukatamani uweze kurejeshwa tena ili uweze kutoa sadaka yako, wakati huo tena haitoweza kukunufaisha chochote, itakuwa tayari muda umeshaweza kukupita. Unaweza ukaichangia Africa TV kwa sadaka yako ambalo ndio tunaloliona lina bora zaidi, lakini pia sadaka unaweza ukaigeuza tena upande wa pili kwa njia ya matangazo, pamoja na kuwa unatoa matangazo, lakini ni kuweza kuichangia Africa TV, kituo cha kheri. Ndugu yangu, nakuomba, asaluka billah, nakuomba kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, toa sadaka yako, na wallahi na apa, wallahi utaenda kuikuta Mbele ya Mwenyezi Mungu ni bora, ni bora zaidi. Wabillahi tawfiq.
Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi chetu, ikiwa bado tunaendelea kufafanua aya mbili hizi ambazo leo tunazo. Tumeanza kusoma aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu anapowaambia watu wamwabudu yeye, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, muabuduni Mola wenu ambaye amewaumba nyinyi. Huku kuumbwa ndiyo sababu inayopelekea sisi tumwabudu yeye, ndiyo sababu inayopelekea yeye kustahiki ibada kutoka kwetu. Sasa ukiwa unamwabudu asiyekuwa yeye, maana yake hapa unaipeleka haki ya mwingine kwa mtu mwingine. Ndio maana tukaambiwa inna shirka la dhulmun adhim, kwamba ushirikina ni dhulma kubwa sana, kwa sababu unamdhulumu Allah, haki yake unaipeleka kwa mtu mwingine. Huyu mtu haijalishi ni nani. Kuna watu wanahisi kwamba anapofanya vitu vya ushirikina hivi, lakini akawa anamfanyia yani mtu ambaye anahisi kwamba ni mtu anayependeza kwa Mwenyezi Mungu, basi anaona kwamba sio ushirikina. Maana Waislamu sisi mafundisho yetu hayaruhusu Muislamu kuchukua aina yoyote ile ya ibada akaipeleka kwa yoyote yule katika wanadamu, hata angekuwa mtume wala malaika, yani binadamu, yani viumbe. Hauruhusiwi kupeleka ibada yako kwa kiumbe wa aina yoyote, awe mwanadamu, awe malaika, awe shetani, awe nani. Huruhusiwi kupeleka ibada yako kwa kiumbe yoyote zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wao wamefanya nini kwako? Allah ndiye aliyekuumba, ndiye anayekupa uhai, na si wewe tu. Walladhina min qablikum, pia ndiye aliyewaumba waliokuwa kabla yenu. Baba yako pia kaumbwa na yeye, babu yako kaumbwa na yeye, peleka unakotaka, wote hao waliotangulia wameumbwa na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yeye ndiye anayestahiki kuabudiwa, kwa sababu yeye ndio ameyafanya haya yote. Kwa hiyo yeye ndiye anayestahiki kuabudiwa. Ndio maana wakasema wanachuoni, ar-rububiyya yaktadhi al-uluhiyya, yani ile tunapozungumzia vitendo vya Allah anavyovifanya, alivyovifanya kwa waja wake, ndivyo hivyo vinavyopelekea sasa vitendo vya waja navyo vielekee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya ibada zote zielekee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiangalia Allah ameendelea kutaja baadhi ya mambo ambayo ni mifano ya vitu ambavyo Allah amewafanyia waja wake pale aliposema alladhi ja'ala lakumul arda firasha, Mola huyo ambaye mnatakiwa kumwabudu ni yule ambaye ameifanya ardhi kwenu kuwa sawa na tandiko, kwa maana kwamba ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekitandika, mnaweza kwa ajili ya matumizi yenu, mnafanya mnavyotaka kwenye mgongo wa ardhi. Wasamaa binaa, na akaifanya mbingu kuwa ni jengo linalowafunika nyinyi. Wa anzala minas samai maa, na akawateremshia kutoka mawinguni mvua. Si mvua tu, fa akhraja bihi minath thamarati, hiyo mvua iliposhuka, alipowashushia na hiyo mvua tena akawatolea kwa maji hayo yaliyoshuka mbinguni, hayo yaliyoshuka kutoka mawinguni, akawatolea riziki mbalimbali. Fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum, akawatolea mazao mbalimbali kuwa ni riziki kwenu. Fala taj'alu lillahi andada, basi msimwekee Mwenyezi Mungu miungu wengine. In kuntum ta'lamun wa antum ta'lamun, msimwekee Mwenyezi Mungu waungu wengine huku mnajua. Kwa sababu wanasema kwamba hii imeletwa wa antum ta'lamun kwa maana kwamba ukiwa unalifanya hili jambo huku unajua, ubaya wake unakuwa mkubwa zaidi. Sio kwa maana ikiwa hujui kutakuwa hakuna ubaya. Hapana, ubaya upo, lakini kama unajua ubaya utakuwa mkubwa zaidi. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katutajia baadhi tu ya neema zake kwetu.
ambazo hizo neema tu hizo chache alizozitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukizitafakari vizuri utajua kwamba Allah yeye peke yake ndiye anastahiki kuabudiwa. Na hii ndiyo sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaleta mitume wote kuja kuzungumzia kadhia hii. Hii ndiyo kadhia kubwa kuliko kadhia zote, ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu peke yake bila kushirikishwa na kitu. Kwa masikitiko makubwa, leo dunia imejaa ushirikina, tena mpaka kwa Waislamu. Watu wanaojiita Waislamu, watu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, mpaka imefikia hatua kuonekana kama vile ushirikina ni jambo la Kiislamu. Ni masikitiko makubwa na ni hasara kubwa sana. Sijui tutakwenda kumweleza nini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eti leo watu wengine pamoja na ushirikina wanaoufanya wanaona Waislamu ndio washirikina wakubwa kuliko wao, kwa sababu ya namna Waislamu wanavyoishi mbali na mafundisho ya dini yao. Ndugu zangu, turudi kwenye kitabu cha Mola wetu, kwenye kitabu chetu tulicholetewa na Mola wetu. Tujifunze haya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza na tujitahidi kila mmoja kuyatekeleza. Lakini kama kuna jambo ambalo Muislamu anatakiwa kuliweka mbele ya macho yake taimu zote za maisha yake hapa duniani, ni swala la kumwabudu Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha na kitu. Kwani ndugu yangu Muislamu, ukiteleza ukamshirikisha Mwenyezi Mungu kisha ukafa kabla hujarudi kwa Mola wako kwa kuomba msamaha juu ya hilo, jua wewe kesi yako imekwisha. Ni hasara ambayo hakuna baada yake hasara. Wewe Mwenyezi Mungu ashamalizana na wewe. Ni jambo moja zito sana, lakini leo kwa Waislamu limekuwa ni jambo la kawaida, mpaka katika baadhi ya mambo ambayo watu wenyewe wanahisi wako ndani ya mambo ambayo yanawaweka karibu na Mola wao, umo umo ndani watu wanaingiza ushirikina. Watu leo wanaomba kuponywa na kwa binadamu wenzao. Kuna kasida zinaimbwa kwamba kuna watu fulani wao ndio wanaoponya watu. Binadamu anamponya mtu? Mtu anapata matatizo alipo, anapiga kelele, anataja jina la mwanadamu mwenzake. Tutakwenda kumwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Alafu wewe unaitwa Muislamu. Ukitoka huko umevaa kanzu yako unaenda msikitini. Kutoka msikitini unakwenda unaanza, ukitaka shughuli zako ziende vizuri, unapiga kelele, unaita majina ya watu. Unaenda kwenye makaburi, unakwenda kushtakia maisha yako kwenye makaburi ya watu. Kazi zangu zimeharibika, shughuli zangu haziendi. Unaenda kwenye makaburi. Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa riziki. Kuomba riziki ni moja katika ibada ambazo Waislamu wanatakiwa kuzifanya, na hutakiwi kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada hii ya kuomba riziki. Iombe riziki kwa Mola wako mmoja peke yake bila kumshirikisha na kitu. Ndugu zangu, muda uliobaki vijana wananiambia kwamba ni utoe kwa ajili ya watazamaji ili na wao waweze kuchangia kama kuna maswali, kuna mchango. Kwa hiyo nisiendelee sana, hebu tuwape fursa hii ndugu zetu ambao wanatufuatilia, waweza kupiga simu kuweza kuzungumza kile ambacho wanacho wamekipata kupitia darasa hii, au wana swali wanataka kuuliza, basi karibuni sana. Naam, tukiendelea kusubiri simu zenu, yani haya sasa mazungumzo tunayoendelea nayo ni kusubiri simu zenu. Ndugu zangu, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani Allah kwenye hizi aya ukimwangalia, yani anazungumza kwa kutubembeleza. Hata kwenye swala la kuacha ushirikina anazungumza kwa kutubembeleza, kuonyesha namna gani Allah alivyokuwa na huruma na sisi. Angalia, anasema enyi watu, muabuduni Mola wenu. Ilikuwa inatosha, lakini anatukumbusha vitu ambavyo vitatupelekea sisi tukumbuke. Ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ambaye amewaumba. Nani asiyejua kwamba ameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Sasa Mwenyezi Mungu anakukumbusha kwa hili jambo la kuumbwa na yeye, mpe yeye ibada, usitoe ibada kwa kitu kingine. Tena sio kwamba kawaumba nyinyi tu ambao sasa hivi mnaisikia hii aya, walladhina min qablikum, na ndiye aliyewaumba waliotangulia pia. Na swala la ibada, tukimwabudu Allah bila kumshirikisha na kitu, matarajio yetu la'allakum tattaqun, ili muweze kufikia daraja ya uchamungu.
Asalamu alaikum.
Mtazamaji, salamu alaikum wa rahmatullah.
Na swali shehe.
Naam, ndugu yangu, karibu.
Asante. Napenda kuuliza shehe.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Muhammad,
Naam, Muhammad kutoka
natoka Mwanza.
Mwanza. Karibu Sheikh Muhammad.
Inshallah shehe, na swali moja.
Ndio.
Pasia.
Nakusikia vizuri, endelea.
Sawa, kuna wale mashehe ambao wao huwa wanatumia hii, wanatumia wanakwambia pelekee mbuzi wachinje, si watoe kafara, au huwa wana ni nini huwa
Nimekupata. Una uhakika kwamba ni mashekhe? Sijakawa ni mtu kajipa jina tu.
wapo wanajitangaza. Kuna redio moja inaitwa Radio Ikra, huwa wanajitangaza sana wale mashehe.
Sasa nimekuelewa inshallah. Una swali jingine?
Sawa.
Haya. Naam, ndugu yetu Muhammad kutoka Mwanza ametuletea swali zuri. Tusikilize watazamaji wengine alafu tuyajibu maswali haya inshallah. Angalia mtazamaji, salamu alaikum. Oh, samahani ndugu yetu huyo amepotea, simu yake imekatika, tunamwomba arudi tupate swali lake ili tuweze kumjibu. Lakini uchamungu unaletwa na ibada. Unaweza kusema tumwabudu yeye peke yake ili tuweze kufikia daraja ya uchamungu. Hakuna mtu anayeweza kuwa mcha Mungu afu mshirikina, sababu kuna tabia umu watu wanasifiana uchamungu, lakini hao wanaosifia uchamungu ndio hao hao wanaongoza kwa vitendo vya ushirikina. Sasa mtu hawezi kuwa mcha Mungu kama anamshirikisha Mwenyezi Mungu. Hakuna ucha Mungu wa namna hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili muweze kufikia ucha Mungu.
Sheikh, kuna mtazamaji mwingine kwenye line.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Mtazamaji, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nani unapiga simu kutoka wapi kaka?
Naitwa Jamali Kasim kutoka Pemba.
Jamali kutoka Pemba, karibu ndugu yangu. Sauti ya TV punguze kidogo tuendelee.
Inshallah.
Naam.
Naam, tayari.
Naam, naam, karibu karibu Sheikh Kasim. Sheikh Jamal.
Na nilikuwa naomba shehe anifafanulie kidogo, maana tunaambiwa kuna shirki kubwa na kuna shirki ndogo, na pia kuna ukafiri mkubwa na kuna ukafiri mdogo.
Ndio. Sawa.
Sasa nilikuwa nataka kujua hii shiriki ndogo inaweza ikafanana na ukafiri mkubwa. Na je, mtu anapofanya hii shiriki ndogo anatoka katika Uislamu au hukumu yake ni vipi?
Nimekupa. Naam. Anapofanyaje?
Anapofanya hii shiriki ndogo anaingia katika hukumu gani yeye?
Nimekupata vizuri.
Naam, ndio hapo.
Inshallah. Okay, inshallah tutakujibu. Naam, Sheikh Jamali naye maswala alhamdulillah yanakuja kwenye tauhidi tu kama aya zinavyozungumza. Bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutajia kutuumba, kwamba kwa vile alivyotuumba tukumbuke kwamba sisi tumeumbwa na Allah, na kama tumeumbwa na Allah basi yeye ndiye ambaye anastahiki sisi tumwabudu, ndio tunatakiwa tumwabudu. Ilikuwa inatosha kwa hilo la kutuumba na aliwaumba wazee wetu, hilo tulikuwa linatosha kuwa ni sababu ya kumfanya Allah astahiki ibada kutoka kwetu. Lakini Mwenyezi Mungu ameendelea kutukumbusha neema nyingine ambazo Nazo vile vile mwanadamu akizitafakari atagundua kwamba ni Allah peke yake ndio anastahiki kuabudiwa. Anasema alladhi ja'ala lakumul arda firasha, ardhi hii tuliyokuwa nayo, tunalima, tunajenga, tunatembea, tunafanyaje, mbwembwe zote tunazifanya ardhini. Nani katuwekea ardhi hii? Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu bado tuna ibada tunaipeleka kwa mtu mwingine. Si hivyo tu, wasamaa binaa, katuwekea tena na mbingu, kwani jengo linatufunika. Mbingu nayo na neema mbalimbali zinazotoka huko juu. Wa anzala minas samai maa, bado kuna mvua nayo vile vile inakuja kutoka huko mbinguni. Wa anzala minas samai maa fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, bado pia hiyo mimea na mazao hayo pia ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayoyaleta kupitia hiyo mvua. Mvua ni sababu Mwenyezi Mungu ameiweka ya kupatikana hayo mazao, lakini Allah yeye ndiye aliumba hiyo sababu na ndiye aliumba kwamba hii iwe ni sababu ya hii. Ana uwezo wa sababu kupatikana na hicho kitu kisipatikane. Mvua inaweza ikanyesha na bado Mwenyezi Mungu asilete mazao, watu wakafa na njaa. Yote haya Allah anatukumbusha neema zake ili tuone kwamba ni yeye peke yake ndiye anayestahiki kuabudiwa. Halafu mwisho Mwenyezi Mungu anasema fala taj'alu lillahi andada. Baada ya kuyasikia hayo yote hayo, basi msitengeneze tena, baada ya kuyakumbuka yote hayo, msitengeneze tena miungu wengine mkawaabudu mkamwacha yeye Allah. Angalia hiyo lugha, fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun, huku nyinyi mnajua. Ni dhulma kubwa sana, ni dhulma isiyokuwa na kifani. Wewe fikiria leo mtu amdhulumu baba yake mzazi, dunia itasemaje? Kwamba huyu mtoto hana shukrani. Baba yako aliyekuzaa akakulea akakusomesha, leo hii unakuja kumdhulumu baba. Haya, fikiria huyo ni baba. Haya, mfikirie Mola wako sasa. Walillahi almathalul a'la. Mwenyezi Mungu hafanani na kitu kingine. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, bado fursa ipo ya kupiga simu na kuweza kuuliza maswali, lakini tuanze kujibu maswali ambayo yametujia kutoka kwa wenzetu, tukiwa tunaendelea kupokea pia maswali mengine mawili matatu ya mwisho. Ndugu yetu Muhammad kutoka Mwanza ametupa tambihi, katuzindua kwamba kuna baadhi ya watu wanajiita mashehe lakini wanafanya mambo fulani fulani ambayo mara utaagizwa mbuzi, utaagizwa nini. Kwa kusema kweli siwezi kutoa hukumu ya moja kwa moja ya kwamba hawa watu wanakuwaje, kwa sababu vitendo wanavyowafanyia hawa watu bado Muhammad hajaviweka wazi. Lakini tunafahamu kwamba katika watu hawa wanaojiita wenyewe kwamba ni wataalamu wa kuwafanyia watu mambo mbalimbali, tena kwa kuwadanganya watu, wana vitu viwili wanavyosema. Ima wanasema wanawaombea watu dua au wanawafanyia watu ruqya. Hivi vitu dua na ruqya vyote vinaingia chini ya dua, vyote ni dua, lakini ni dua za aina tofauti tofauti. Kwenye sheria msingi wake hauna mushkil, yaani Muislamu kumwombea dua Muislamu mwenzake hakuna mushkil, na ndio maana wao nao wameshikilia hapo, tunawaombea dua, tunawafanyia ruqya. Sasa ili ujue hii dua ni dua sahihi ama si sahihi, ndio hapo lazima uangalie sasa mambo yao ya ziada wanayoyafanya, au hapo wanapoomba dua wanafanya nini. Utakuta watu wanasema wanaomba dua, lakini ukifika hapo yanayotajwa majina ya watu. Watu ndio wanaoombwa wakati anaombewa huyo mtu dua. Na kwa masikitiko makubwa, Waislamu wenyewe hawajui. Ukuta mtu amekaa tu amefunikwa sijui shuka nyeupe, anatajiwa majina ya mashetani tu, alafu anaambiwa kwa sababu yanatajwa Kiarabu, anaambiwa anaombewa dua, na akitoka hapo anasema leo mmesomewa Qur'ani nyingi sana. Qur'ani nyingi wapi? Umetajiwa majina ya mashetani watupu. Ni ushirikina mtupu ulioendelea pale. Sasa hawa watu lazima tuwabague kwa kile wanachokifanya. Anayefanya sawa tutasema sawa, anayefanya kitu ambacho si sawa tutasema huyu si sawa. Anayefanya ushirikina tutaambiwa huyu ni ushirikina, anayefanya sawa tutaambiwa ni sawa, kwa sababu msingi wa dua Waislamu kuombeana dua ni jambo linafaa, halina mushkeli katika zile tawassuli zinazofaa, kwa sababu katika Uislamu kuna kitu kinaitwa tawassul, japokuwa watu wengi wanahisi tawassuli ni jina la kitabu, lakini tawassuli ni kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia kitu fulani. Sasa katika dua hii ya kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia kitu fulani, moja ya tawassuli zinazofaa ni kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia dua za Waislamu wenzako. Unamwambia Muislamu mwenzako, bwana niombee kwa Mwenyezi Mungu, mimi na matatizo yangu. Wewe hapa umemuomba Mwenyezi Mungu kupitia dua ya Muislamu mwenzako. Kwa hiyo mwenzako anaenda kukuombea dua, sio kumtaja mwenzako kwenye dua yako wakati unamuomba Mwenyezi Mungu, sio kwa haki ya fulani. Haa, wewe kama shekhe unamwamini, unamdhania wema. Kuna shekhe unamdhani kwamba huyu shekhe ni mcha Mungu kuliko wewe, unaamini kwamba au unadhani kwamba, kwa sababu hapa ni dhana, hakuna yakini. Unadhani kwa vile unavyomwangalia mwenzako kuona kwamba mwenzangu yuko karibu na Mungu kuliko mimi, unamwambia ndugu yangu, mimi nina matatizo yangu, naomba uniombee dua. Atakuombea dua, hii haina mushkili, hii inafaa, haina matatizo. Matatizo ni wewe unamuomba Mwenyezi Mungu afu unapachika majina ya watu, hapo ndio kwenye matatizo. Kwa hiyo ndugu yangu Muhammad, shekhe huyo anajiita shekhe, kama atakuombea dua ambazo ni dua zinakubalika katika Uislamu kwa misingi yake, anataja majina ya Mwenyezi Mungu katika kukuombea au kumwombea ndugu yake Muislamu, anasoma dua ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumwombea Muislamu mwenzake, au anaomba dua ambazo zinajulikana maana yake, ambazo hazina ndani yake ushirikina, hizi hazina matatizo. Tukirudi sasa kwenye swali lako la msingi kwamba sasa anaagiza mbuzi, anaagiza kuku, hivi ni vibwagizo tu kwa kusema kweli, na hivi vitu hivi vimekuja vile vile kutokana na tabia ya Waislamu wenyewe. Kwanza sasa hivi hata wewe Muislamu akienda kwa Muislamu mwenzake kwamba akimwambia bwana niombee dua, akaambiwa inshallah nitakuombea dua, wewe nenda, kwanza haamini, anataka awekwe hapo chini, afunikwe sijui shuka nyeupe nyeusi sijui nyeupe, ndio afanywe mambo, yeye ndio anaona hapo sasa ndio ameombewa. Lakini baba, inshallah mimi kwenye swala zangu leo nitakuombea. Muislamu haamini. Na pia mbona sasa hajataka kitu chochote, nataka lazima ambiwe sasa lete mbuzi, lete kondoo. Na hili jambo mimi ninavyolifikiria msingi wake, kwa nini hawa wanaojiita mashehe, kwa sababu mimi nasema wanajiita mashehe, sasa sina uhakika kwamba ni mashehe. Kuna msingi katika Uislamu kwamba mtu unapotaka kumuomba Mwenyezi Mungu kuna swala la kutanguliza amali njema. Moja katika amali njema ni kutoa sadaka. Sasa sadaka ina mbuzi, mtu anaagiza mbuzi, sio lete ng'ombe, kwa sababu ndivyo Waislamu mlivyojiweka. Kwanza hamtaki kusoma dini yenu, kwa hiyo hujui unachofanyiwa ni kitu gani. Kwa hiyo kila unapoagizwa dude kubwa, ni wewe ndio unaona kwamba dua itakuwa kubwa, ndio unaambiwa lete ng'ombe, ng'ombe mwenye miaka 5, aliyefikisha miaka 5, kama unatoa zaka vile. Na hapo ndio unaona wallahi huyu shekhe ameniagiza ng'ombe mkubwa. Sasa haya mambo kwa kusema kweli yana athari yake mbaya. Hakuna ulazima wa kumwagiza mtu alete mbuzi, alete kondoo, alete kuku, na ndani yake pia humu kunaweza kukapatikana na ushirikina kulingana na itikadi ya kile kitu kinachoagizwa. Kwa nini uagize kuku alafu wa rangi maalum? Na huyo kuku kwa nini aje kwenye dua? Kama ni sadaka mwambie bwana, inshallah tutakuombea dua, lakini toa sadaka basi kwa nia ya kumuomba Mwenyezi Mungu akuondoshee hayo mambo yako. Katoe sadaka yoyote. Kwa nini lete mbuzi mweusi au lete kuku Mweusi au mwekundu au sijui kuku wa kishingo sijui na vitu gani. Mpaka leo kuna watu wanasema kuna biashara ya kuku wale ambao hawana ngoya wapo kwenye shingo, wale wanaitwa sijui kuchi sijui, wananunuliwa kwa bei kubwa sana. Kwa sababu gani? Wanatumika maneno, wanatumika kwenye dua. Dua gani? Sasa hivi ni vibwagizo bwagizo ambavyo vingi vinatuingiza kwenye matatizo, ndugu zangu. Sasa tunaingizwa kwenye ushirikina bila. Kwanza kitu kimoja watu wanatakiwa kukirudisha kwenye fikra zao na akili zao, Waislamu wajiamini kumuomba Mola wao wao wenyewe. Na ukitaka dua kwa Muislamu mwenzako, itake dua katika utaratibu unaokubalika. Lakini kuna watu wanaambiwa sijui kuna sijui jaushani sijui kufanyaje sijui kuna na maji yametoka sijui wapi yanachang. Watu wanadanganywa. Watu waache kuwadanganya watu. Wewe unachukua maji eti maji yako sealed kabisa, alafu unamuuzia mtu maji sijui shilingi 10,000 kwa sababu haya maji yamesomewa dua. Yamesomewa dua wapi? Sheikh Jamal, swali lako ni mada kamili. Mada ya shirki hizi, kuna kubwa na ndogo, kufuru kuna kubwa na ndogo, kuna kufuru ya vitendo, kuna kufuru ya itikadi na mambo kama haya. Ni kuahidi ndugu yangu Jamali, kwa kuunganisha darasa yetu hii ya aya hizi mbili za leo, inshallah darasa inayofuata tutakuja kuyaeleza haya mambo, shirki na vigawanyiko vyake, kufuru na vigawanyiko vyake, unafiki pia na vigawanyiko vyake, ili tuweze kukamilisha faida kabla hatujakwenda aya nyingine zinazofuata. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ayajalie haya tunayoyasema katika mizani za amali zetu njema. Kupitia haya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiyakubali, basi tusamehe madhambi yetu kwa haya maneno tunayasema, kwa haya maneno tunayasikiliza. Hii ni moja katika amali zetu njema kwako ya Rabbi. Tunakuomba ikiwa amali hii imekuridhia ya Rabbi, umeiridhia, basi tunakuomba kupitia amali hii tusamehe madhambi yetu tunayofanya usiku na mchana. Tunakuomba ya Rabbi utusamehe pale tunapokosea, na pale tunapopatia basi utupe nguvu na taufiki ya kuweza kuyafanyia kazi. Tunakuomba ya Rabbi uinusuru nchi yetu na magonjwa na majanga mbalimbali, vurugu za kisiasa, na uwape nguvu viongozi wetu waweze kutuongoza kwa uadilifu na kwa uaminifu. Lakini pia ya Rabbi usiwafanikishe wote ambao wanawatafuta viongozi wetu kutaka kuwaangusha wasiweze kufikia malengo wanaotaka kufikia katika kuongoza raia wao. Tunakuomba ya Rabbi utukubalie dua zetu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.